Unajua Nyago akisema aache muziki ya dawa, Aisha kuna mwatampenda. Hakuna hata mtoto. Eh. Me aimbe tu kiwalisi. Yaani asigusi dawa yoyote hata iliani hapo. Si iliani sio dawa. Kwanza bwana ni naye na natamba naye. Ha? Ile nikasema ile nyimbo inapaswa bamtolee na ingine. Yes alitoleana, ifo naye bamtolee. Eh.
Na kwa kuwa kuona kwamba hapa hakuna mtu yoyote labda ambaye anaweza akaja kubishana naye kwenye masuala kama ya mabwana hivi, inabidi sasa wewe ndo ukave ile sehemu.
Ingie pale.
Uingie pale. Oh.
Eh, juu watu wa mingi wako wamuogopa. Ba mingi sasa nilianza bakaniambia unakuya utawezana naye. Nikasema yeye iko hai. Juu tusiwezani naye. Nikasema ndawezana naye. Dogo sijui anakamata matunzo za mingi na nini. Nikasema okay, tuzo ya 2026 ni yangu. Eh.
Umekuja kabisa umejipanga. Ulikuwa umetoka Kongo, hauna idea yote ya kufanya mziki, lakini mara baada ya kutua hapo kamuona wewe Huzuni kama anasemekana semekana sana ana trend, na ndo kama wanamchukulia kama malkia hapo, akasema basi mimi ndo inabidi niwe mpinzani wake.
Eh, sasa nilifika hapa, bon, nilikuwa sina uwezo wa kufanya muziki, niseme kweli.
Alafu
Nilikia mambo yangu tu. Mesa nilisikia ni mtu umoya. Maki kile njo kilinikwaza. Mwingine akawambi, hii ni mwingine akawambi. Malgré ingali mpeka village kadogo, lakini akawambi. Sasa mwingine akawambi mtakuwa mtu mmoja ai.
Hai tu.
Kusiku mpinzani. Mimi najua ke mchama unakuwa chama pinzani na chama tawala. Sasa yeye tuseme anatawala, akuya mpinzani wake. Sasa njoo mie. Eh.
Kwa hiyo wewe sasa ndo unakia kuwa kama rival hapa.
Ehe, mimi ndio rivali wake sasa.
Una annonce rivalité kati yako na Dogo Zuu.
Ndio. Yaani bagaso wao msijui hata wako banafungiwa macho kama haya. Mimi niko na bagaso wa mingi ni ba journaliste, sijui ba journaliste tu ndio wanaweza muziki wanashindwa. Yaani sijui. Ah, follow kuimba naimba. Ule kaka vraiment naimba, tumpatie mawa yake.
Lakini kinachomfelisha ni kipi sasa?
Njo sasa sijui kinatuma follow yeye asipandi Nyago hapa. Njo sasa hapo kwa mimi nikwambia ulozi. Juu kama
Kwa Nyago anakauchawi kake yani kakipekee.
mwana faya tu pale juu kufunika wenzake. Eh, na ile tabia acha iko ya bien.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Amekuja ni mgeni kutoka Kongo, tunazungumza naye kwa machache kwenye kutaka kufahamu labda background yake, lakini pia kutaka kufahamu kitu ambacho anakuwa anakifanya kama shughuli. Kipi ambacho labda pengine wewe kama ungetamani pia kukifahamu, utadondosha kwenye comment yako hapo ili tuweze kukifahamu zaidi pia. Habari yako?
Poa.
Salama hupo?
Upo.
Kwa majina unaitwa nani vile?
Kwa majina ya kiuhalisia jina yangu Eliza, lakini jina ya muziki naitwa Elizby.
Elis B. Ili jina labda umepewa na mtu au labda ni jina ambalo umejipa mwenyewe?
Nilijipatia kwanza mi peke, kisha mtu akaninani akaniencourager.
Kama nani hivi?
Bon, ni batu wa mingi bebalipenda, ni jina mzuri, ni jina mzuri vya vile.
Una takriban kama muda gani hivi una hili jina au unalitumia kwenye career yako ya muziki?
Hii ishakuwa na nani sana na muda, sio huku tu humu mkambi, ni depuis kunyumba.
Sasa hivi una muda gani labda kwenye muziki? Mtu anaweza kakuona katamani labda kufahamu background yako, ulianza lini hivyo, kwenye kutupa story fupi kuhusiana na masuala labda ya burudani kwa upande wako.
Asiyakuwa na muda sana, siyafuata miezi 2 muziki.
Kama muda gani? Anafanya hata miezi 2.
Yeah.
Umeanza tu hivi karibuni.
Ngali na
Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kama kilikushawishi mpaka leo tunafikia kukuona unaingia kwenye muziki mazima na kubadili jina lako?
kilinishawishi kwanza hapa. Bon, en fait Congo nilikuwa napenda nife muziki, lakini familia ilinibanabanaka vya vile. Me hapa kilikia ni kwa mfano sasa mimi nife muziki kufuatana na lugha, kufuatana na basani. Sasa nilifika hapa niliona msanii mwanavuma sana. Sijui wako wamuita sijui Malkia Zuu, sijui Dogo Zuu. Yeah. Sasa nikaona ni ule umoya tu, malgré wako wasema sasa kuko mwingine fie sijui nani, sijui nani. Nikasema pourquoi pas moi mwingine akabambi hivi, kukue mtu tu umoya. Ah. Yeye alifanya nini juu hawezi? Ifo na si tu.
Pambana.
Eh.
Nasema basi kwa kuwa hapa kuna Malkia Zuu, basi itabidi na mimi nijiunge pia ili mradi tuangalie cha kufanya. Kipi ambacho labda kwa upande wako mara kwanza kabisa unakutana na video au Zuu au wimbo wake, uliona kwamba hapa huyu anahitaji kitu au anahitaji mpinzani mwingine?
Nyimbo moja kwanza yenye aliweza kupiga sijui. Kwanza bwana ni naye na natamba naye. Ah? Ile nikasema ile nyimbo inapaswa bamtolee na ingine. Yes alitoleana, ifo naye bamtolee.
Na kwa kuwa kuona kwamba hapa hakuna mtu yote labda ambaye anaweza akaja kubishana naye kwenye masuala kama ya mabwana hivi, inabidi sasa wewe ndo ukavelese uingie pale.
Ingie pale.
Oh,
Juu watu wa mingi wako wamuogopa. Ba mingi bon, sasa nilianza bakaniambia unakuja utawezana naye. Nikasema yeye iko hai. Juu tusiwezani naye. Nikasema ndawezana naye. Dogo sijui anakamata matunzo za mingi na nini. Nikasema okay, tuzo ya 2026 ni yangu.
umekuja kabisa umejipanga. Ulikuwa umetoka Kongo, hauna idea yote ya kufanya mziki, lakini mara baada ya kutua hapo kamuona huyo Zuu kama anasemekana semekana sana ana trend, na ndo kama wanamchukulia kama malkia hapo, akasema basi mimi ndo inabidi niwe mpinzani wake.
Sana.
Alafu
Sasa nilifika hapa, bon, nilikuwa sina besoin kufanya muziki, niseme kweli. Nilikia mambo yangu tu. Mesa nilisikia ni mtu mmoja. Maki kile ndio kilinikwaza. Mwingine akawambi, hii ni mwingine akawambi. Malgré ingali mpeka village kadogo, lakini akawambi. Sasa mwingine akawambi mtakuwa mtu mmoja ai.
Hai tu.
Kusiku mpinzani. Mimi najua ke mchama unakuwa chama pinzani na chama tawala. Sasa yeye tuseme anatawala, akuya mpinzani wake. Sasa njoo mie.
Kwa hiyo wewe sasa ndo unakia kuwa kama rivale hapa.
Mimi ndio rivali wake sasa.
Una annonce rivalité kati yako na Dogo Zuu.
Ndio.
Sawa bana, leo mimi naishi na Elisb, ndio ulisema hivyo jina lako. Anatokea Kongo, nafikiri pia mnamuona ni msanii ambaye ndo ameanza na ameshawishika na Malkia Zuu au Dogo Zuu kuona namna ambavyo anakuwa anafanya shughuli zake na anatamba kwa hapa. Kwa hiyo amekuja kabisa na ameingia kwenye game kama mpinzani wa Malkia Zuu. Kwa kama kulikuwa mtu yote labda ambaye alikuwa ni mpinzani wake, sasa hivi anatakiwa kujipanga, labda haache kiti, huyu naye akae. Ndo anazungumza hivyo. Twende straight kwenye point. Sasa hivi unajiandaje labda kwenye kuja na upinzani kwako na Zuu zaidi? Unajipangaje kwa kuwa utakuwa umeshaona kazi zake baadhi hivyo?
Kazi zake mimi naziona, lakini zake na zangu ziko tofauti. Juu yeye anaimba sijui lange mbili, ndio nishasikia tu Kiswahili na Kibembe, ndio nishasikia. Sasa mimi ndaimba tofauti. Yaani mimi lange ndaimba Kiswahili, ndio Kiswahili ni lugha ese wote tunakuwa tunautilize, mais ndaimba sijui ndaimba français na Lingala.
Francais na Lingala. Kwa hiyo wewe unakuja kwa kuteka watu wa Kongo kule kule au labda na
Nake ndakamata watu wa kunyumba na watu wa hapa. Juu watu wa hapa kuko nyimbo mwani nilikuwa naimba nikasikia français hatuelewi. Nikasema sasa muelewe français yangu, pourquoi pas mnakuwa mnapenda nyimbo za Fally.
kina Gims.
Yangu jua ni mtaielewa. Yangu na wewe mtaielewa, mpende msipopenda mtaielewa tu. Juu ya Fally mnaielewa na mimi yangu mtaielewa.
Elewa sawa bana, unazungumza lugha ngapi kwanza kwa mfano kiuhalisia?
Kiuhalisia, bon, en fait Lingala nasemaka lakini sio sana. Ya, ndeza sikia maneno ya mingi me kusema ni kidogo. Kiswahili nasema, Français nasema, bya vile.
Kiingereza sio
Sio sana, mimi sio Mngereza kaka, mimi ni Mkongomani.
Kongomani halisi. Sawa, umetokea sehemu gani labda kule Kongo?
Kongo mimi natokea Uvira. Yeah.
Watu wakafikiri labda ni Goma kwa kuwa watu wa Uvira kidogo kuongea Lingala inakuwa ni ngumu. Lingala ulijulia wapi sasa?
Lingala kwa mimi nilijulia. En fait mimi nazoea kufuatilia muziki ya Fally na shangazi yangu anajua Lingala. Njoo nikakuwa fa nikishindwa namuuliza. Ananiambia nikazoea tu vile.
Tunaweza tukajaribu kidogo Lingala angalau watu wakusikilize kwa ladha yako sasa. Boni.
Malamu.
Oza bien.
Naza kitoko.
Kombo na yo nani?
Kombo na yo, kombo no, kombo na nga Eliza.
Kombo na yo Eliza. Olobaka Lingala.
Nalobaka Lingala muke muke.
Ah, tu parles aussi le français.
Oui, je parle français mais je m'appelle Eliza.
Quel est ton nom? Tu es venu d'où?
Bon.
Tu es venu d'Uvira, de la ville d'Uvira. Sawa bana, leo nipo na Eliza, tunazungumza naye kwa machache kwenye kutaka kufahamu labda kipi ambacho kinaendelea kwa upande wake, lakini pia background yake jumla jumla. Hapa kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi. Nafikiri tofauti na Zuu kuna wanaume pia wanafanya. Sijui kama utakuwa umeshatambulishwa au kuonesha kwamba huyu hapa ndo mwanaume ambaye kidogo kwa hapa ndo kama bingwa hivi.
Nasikia wanamuita Nyago.
Nyago. Ndio uliambiwa hivi.
Njoo niliambiwa mpaka niko naona. Juu siaona naye mpinzani wake.
Unaona? Ungetamani labda kuja kumuona mpinzani pia wa Nyago.
Ndio, ningetamani sana tena, yani sana juu kwanza. Yaani sijui hata niseme aje. Ningetamani, yani ningekuwa mwanaume, ingekuwa sasa kuko possibility ya kujigeuza sex, ningejigeuza nikuwe mwanaume na mwanamke. Yani nipambane na wote wawili.
Upambane na wote wawili. Kuna namna fulani labda unaona kama ni kama wanaonea wenzao wasanii au aje sasa.
Ndio. Waonea juu kuko wakati mmoja nikutanaka na mwaka kamba kabaka niko napita, bon, en fait tulizoeanaka naye depuis Congo. Sasa tulikutanana Kajua nikasema, fulani kumbe na huko huko aseme mimi nishakuwa msanii na mimi mdogo wake Nyago. Nikamwambia ah, okay. Mwenjo mna trendi sana au msijui mnasema ku trendi. Ase njo si yani si mpinzani akikuya tunamfunika. Akasema ah, kweli mnajitapa kweli. Yaani bagaso wao msijui ataka wako banafungiwa macho kama haya. Mimi niko na bagaso wa mingi ni ba journaliste, sijui ba journaliste tu ndio wanaweza muziki wanashindwa. Yaani sijui.
Inawezekana ipo hivyo, lakini pia tutajaribu labda kuangalia kwa nafasi yao pia kama kuna wengine wanaweza wakaingia. We kwa namna ambavyo unaona mziki wa yule Nyago sasa, unamuonaje? Labda ugumu wake uko wapi, kwa kuwa unamtazama kusema kwamba anakuwa anafunika baadhi ya wasanii, unahisi kwamba kitu gani ambacho kidogo kinakuwa kama kinambeba hivi?
Kinambeba aimbi muziki za ajabu sana. Ah ah. Za ajabu za kusema seme ke muziki za iko naimba ni za kufunika wengine. Ah ah. Kungambo yangu mie ke niliona ke kinafunika sana niseme ni bulozi.
Ulozi.
Ya, ndio niliona juu kumuziki. Ah ah.
Hakuna.
Hakuna anaimba.
Nyago.
Kuimba anaimba. Lakini tukiangalia beko naimba na wenzake wanaimba. Sasa vile ko umwa msanii avant yeye banamita Follow. Ah, Follow kuimba anaimba. Ule kaka vraiment anaimba, tumpatie mawa yake.
Lakini kinachomfelisha ni kipi sasa?
Njo sasa sijui ke kinatuma Follow yeye asipandi Nyago hapa. Njo sasa hapo kwa mimi nikwambia ni bulozi. Juu kama
Kwa Nyago anakauchawi kake, yani kakipekee.
mwana faya tu pale juu kufunika wenzake. Na ile tabia acha iko ya bien.
Nyago nafikiri ujumbe utakuwa unamfikia.
Sikia tu nasikia sio bien.
Sio bien.
Mungini haiko bien mtu kukua yeye peke, sio sifa. Yaani sio ujuzi hiyo tena, sio ujuzi.
Si ni ujuzi au
Juu kila mtu ujuzi ana, hata wewe uko nayo. Ukishasema tu ujiconcentre tu ufanye muziki utaweza toa.
kama nazidiwa?
Lakini sasa yani ukienda tu fasi kwenye en fait da huyu kaka vraiment anakuwa anashusha nani sana. Yani u Follow kwanza ndeza tamani kwanza naye nimuone Follow naye nimchanie makavu.
Nyago muona live live, hujamwambia.
Nishamuona live hivi. Nimwambile nini? Kwanza mi afu sitakaki mtu aku ye njo yeye asipendaki.
Kipindi kile kwanza mnakutana na Nyago kabla ya kurudi kwa Follow, ilikuwaje kwanza ile situation? Mlipishana tu au labda mlikuwa mnaenda mnionyeshe Nyago, ukafika ukaonana ukasalimiana hivyo yani?
Hapana, kwanza siwezi penda hata nimsalimie. Tu ya kwanza nikutana naye nilikuwa kubarabara mimi naikala tu niko chate kwa jour ya bonne année. Nikaona anapita na dogo zuku moto anapita shuba naye nikasema Nyago le. Peut-être nilimfananisha. Deuxième tour niko napita na grande sœur tukaenda fasi moja tukapita quartier yabo. Ya anaikala fasi anaikala kwabo, sasa tunaikala hapa bako na mgusa gusa mkichwa nini. Nikasema Nyago ule mbona ni mtoto wa kawaida.
Superstar yule.
Hapana, superstar nini hata mimi niko super hata weye. Nikasema ni mtoto wa kawaida, mtu kwanza alikuwa msengle, sitaka gani wankuwa msengle mwisho.
Hata Mondi akiwa kwake tunaonaga anatulia Diamond.
Kwake kuko kwa mtu na kubarabara. Una
Unajua yule wasanii wa Marekani nini anaweza kakata barabarani nini anapiga pensi nini.
sasa hapa tuko wapi? Tuko Marekani au?
Ndio ile mazingira yake sasa, ana brand hiyo.
Usikamate mazingira ya Marekani na hapa. Hapa tuko tofauti. Swana mimi, swana hii. Hii mimi navaa kumugulu.
Unaiona, wataiona watu.
Hii mimi navaa kubaki tu kwa wanasema sana. Sijui vala vile, sijui kwa mala, sijui vitu gani. Mimi Marekani ukivala hivyo ni sawa. Burundi sawa. Hata Kongo bamwa sawa. Me hapa jua mnaiona mtu kuvala hivi ni malaya. Pourquoi pas na tuvalie masengle mbagabaka. Mbagabaka sio aseme kwake. Kila mtu anapita.
Au labda alikuwa ni mazingira hata ya kushoot nini.
Sio
Tutarudi huko mara baada ya kumuona sasa, ikawaje huo muda?
nikapita tu. Nikamwona dadangu akaniambia, yaani kaka Nyago sikapendaki. Afu mtu wako muita Kanyago, bamuita Kanyago jua nini? Asijiongezi.
Maana huyo mtu ambaye alimuita ndo analeta hilo jina. Jina lake waga ni Nyago Man.
Nyago meni nini?
Sawa, twende straight kwenye point ya Follow. Umesema Follow, sijui kama kuna namna pia unaweza ukamzungumzia. Nilisikia kama unataka kuzungumza.
Sasa kumzungumzia jua nini? Yeye ndio alianza muziki avant na Nyago, niliwahi kumsikia yeye, sikumsikia Nyago.
Kule Kongo kule, ulikuwa unasikia nyimbo za Follow.
Kwa sisikia sana, afu nilikuwa nazipenda gisa alikuwa anaimba. Alikuwa anaimba mzuri sana, Margira alikuwa anaimba kibebe. Ya, alikuwa anaimba bien. Sasa nilifika hapa nikawazia gisi nilikuwa namsikia Kongo, ndio sindakia msikia hapa. Ikakuwa tofauti kidogo, yani nilikuwa sikia sana ni Follow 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 Follow. Nyago, ase Follow Nyago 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 Nyago.
Lakini hapa kwenye uwanja ukaja kukuta tofauti kabisa.
Tofauti.
Hapa ukamkuta Nyago.
Nikamkuta Nyago. Sasa Follow naye Siku moja tukakutana naye Follow mbusiku, lakini dadangu tena ndio akanionyesha Follow ule mtu tukutana tukaongea. Ni yeye. Sikumuona bibi ni usiku. Okay. Sasa nikaulizia akasema Follow anaimbaka lakini anaimba tena sana kisa alikuwa mbele. Juu ya nini? Juu sasa nikwambia bulozi. Yaani mwenzake apendi mambo ya bulozi.
Sio kwamba ni upambanaji. Watu wanapambana.
Kupa, unajua hata Diamond alimbaka kazi na dawa. Ndio sasa ye Follow apendi kazi na dawa. Nyago yeye hapana kazi na yake point forward yake. So unajua Nyago akisema aache muziki ya dawa, Aisha kuna mtu atampenda. Hakuna hata mtoto. Me aimbe tu kiwalisi. Yaani asigusi dawa yote hata iliani hapo. Si iliani sio dawa. Aimbe tu kawaida.
Sawa bana, tukiachana na masuala ya kusema kwamba Nyago anaweza akawa kidogo ni kama anatumia vya kutumia ili labda kuendelea kujibusti kuwashusha wengine, hiyo ni mawazo. Unajua kila mawazo yake. Sasa twende straight kwenye point. Nyago si ni msanii na anafanya, lakini pia licha ya kuwa mtu anaweza akawa anafanya, kunakuwa na kile kitu ambacho anaweza akawa anakifanyaga kwa usahihi na kingine labda anaboronga. Vinaweza vikawa vingi vya ambavyo vipo kwenye usahihi, lakini kuna vingi pia ambavyo vipo ni kama mtu anaboronga. Tukiachana na masuala yote ambayo labda umezungumza hapa, ni ngoma gani ya Nyago ambayo kidogo unaonaga kama hii hapa ni kama alijitahidi? Tukiachia kwanza mbali masuala hayo yote.
Bo. Tukiachana hivyo vyote bo, kuko nyimbo yenye aliimbaka ili kidogo itastoka.
Kama ukataka kuielewa, naimba vipi?
Kwani sola lele zavi. Ana nyimbo. Sasa mtu akikuwa iko na kamata kadogo, ukisha kumpigia ile nyimbo yake anajikuta ni yeye tu.
Hii It's My Time ukuwahi kuisikia kule Kongo?
Nishaisikia.
Labda ili sound vipi kwenye masikio yako?
Ile sikuipenda sana, niipenda ni yeye mimi nakwambia.
Lakini ulimba kadogo tu hatukuelewa elewa sana.
Yai.
Hiyo ambayo umepiga hapa.
It's my time. Sikuelewa mzuri sana, jua alimba Kiingereza kia mingi.
Alimba Kiingereza. Umetoka Kongo, lakini pia Kongo kule kuna baadhi ya wasanii ambao kidogo mtu akitazama vizuri ni kama kidogo wanaonekana wanajuajua sana mziki. Kule labda ulikuwa shabiki kama msanii gani kabla ya kurudi kwenye mambo mengine?
Msanii mwenye alikuwa ananifurahisha sana. Kongo fasi gani kwanza?
Kongo Uvira pale pale.
Uvira. Sijui wanamuita nani. Bon.
Na baadhi ya wasanii pale.
Kuko
Gavi, Ashilian, kuna
Ashiliame ndio alikuwa yani alikuwa akiimba mpaka roho kwenye iko. Na yaani sijui ataka niseme hai. Sana sana hii muziki yake alitoa se Sandolara yuzake nyumba leta tuzikunywe.
Ni kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa umekipenda kwenye huo wimbo?
Ile Sandolara yuzake nyumba leta tuzikunywe. Yaani kali nilifurahisha sana. Kali alikala kawaza nini? Ofet sandolara ayuza nyumba, ayuza gari. Manga mpaka ufikishe franga ya gari, utakuwa unajikosanta.
Umeshawahi kukutana naye Ashiliani?
Sijawahi.
Yaani kwa miaka yote ambayo umefanya pale Uvira hujawahi kukutana na Ashiliani?
Sijawahi kukutana naye juu kwanza vilikuwa vya kwa mwakili.
Mambo ya mziki mziki. Na ukikutana naye labda kipi ambacho pengine unaweza ukamwambia?
Nampenda.
Unampenda. Unampenda kimahusiano?
Hapana, kimahusiano we.
Unaweza ukadate naye?
Nampenda. Nampenda kazi yake. Kazi.
Kipi labda pengine anaweza kakirekebisha hivyo?
Siaona. Siaona yani apambane, yani apambane.
Sawa, turudi sasa kwenye kazi zako. Tukisema labda tuzungumzie shughuli ambayo unakuwa unaifanya ya muziki ambayo umeianza, sijui ni miezi miwili sasa hivi kama ni mwezi mmoja, unajipangaje? Kipi ambacho labda unacho kama plan kwenye muziki wa hapa kulingana na mazingira namna ambavyo unaona wasanii wanafanya fanya?
Kitu kwanza kenye niliplan, sijui kuplani.
Yenye uliplanire.
Ehe. Kwanza nilisema mimi ndaimba tofauti na yeye. Eh? Hivi sasa ina prepare muziki moja hivi. Yaani itakuwa kitofauti sana na yeye.
Ambayo itakuwa ni ya Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, Lingala.
Kiingereza mimi nikwambia hapana. Kabisa Kiingereza mimi a.
Hiyo hapo ni ya Lingala.
Itakuwa mwani ya Kiswahili. Ingine ni ya Francais na Lingala.
Kwa unakuja na ngoma tatu kwa mkupuo. Ndio kuja kumzima Zuu au?
Tatu, yani sio tatu. Yani nikitoa tatu. Kuko wengine nisha prepare. Naitoa mimi peke, sitaitoa na mwingine, mimi peke.
Moja anatupa tena. Tena ingine anatupa. Yaani ni tano.
Ngoma tano. Ni kama unakuja na EP. Unajua EP hizo?
Sijui.
EP ndo ile mlolongo wa zile ngoma, kama zinafika mwisho ni kama tano hivi.
Na hapo ni zile njoo ningali kwanza. Njoo ningali na prepare. Yeah, nikasema nikale tena chini yani ndatoa zaidi.
Lakini pia unaweza ukaanza mziki, ukaanza wewe mwenyewe kwenye kujibeba, au ukaanza labda kiupinzani kuja kumshusha mtu ambaye kidogo limeona kwamba yupo juu, lakini mwisho wa siku ukatamani kufanya collab. Sasa ikifikia nafasi ya kufanya collab, sasa tunafanya collab na msanii gani wa kike?
Siaona mwingine msanii mwendeza fana ya hapa.
Narudi kwa yule yule mpinzani ambaye ni Zuu.
Mpinzani wangu, si njoo mwenye ana trendi. Sasa yeye bon, en fait simpondi. Mimi nasema tu haiwezekani akue yeye peke na mko wanamke wa mingi. Yani manke mwanamke wote ni yetu ndio msanii. Umo muko
Inabidi apate mtu mwenye ni kama atakuwa anamuogopesha hivi, kumtishia.
ndio juu ukiona kutamba anakuwa anatamba sijui naitwa Malkia Zuu sijui nini. Ukiangalia ni yetu. Ukiangalia tena hakuna mwenye atakia naye anajitapa sijui naitwa fulani nini na nini. Sasa ile sio sawa. Ukiangalia hata Diamond na nani na Konde Boy banabishanaka.
Wanabishana.
Me sio sababu bongeake. Banongeaka.
Wewe umekuja kama mpinzani ambaye atakuwa anambishia kote kote kimaneno, lakini pia anambishia kimziki.
Kimziki, kimuonekano, yani vyote. Yani yeye ajipange. Si mwe wa Tanzania mnasema akae mkao wa kula. Ehe, njoo mkae, njoo kwenye akuwe pale.
Zuu akae mkao wa
Wakula, yani kyote maneno, kumziki, muonekano, ya.
muziki. Sawa bana, nipo na Ellis B, tunazungumzia muziki lakini pia tunazungumzia harakati ambazo anakuwa anazifanya. Upo kwenye mahusiano au?
Yani mtu
Acha mpinzani wako kule si ameshakuwa kwenye mahusiano.
sio shida, sio shida zangu.
Sasa huko unamudu vipi huko? Umekuja kiupinzani. Ili na wewe pia uwe kwenye mahusiano na msanii fulani.
Yani sasa sio lazima kaka. Sio lazima niko.
Lakini upo kwenye mahusiano?
Siko.
Au hujawahi kumuona mtu ambaye kidogo ni kama anakufaa?
Yaani hapo sasa uko hapa nichunganisha na wagasa.
Hapana. Hapana.
Nikasema kama hakuna.
Umekuja kiupinzani, mpinzani wako umemkuta yupo kwenye mahusiano na msanii kidogo, na wewe inabidi tujue status yako labda kama imekaaje. Upo kwenye mahusiano au haupo, au labda ni msanii gani ambaye miongoni mwa wasanii ambao wanafanya fanya hapa umemwona kwamba huyu na mimi naweza nikaingia na huyu ili nijikute sasa mimi na Zuu ni wapinzani hivyo hivyo,
Kwanza niseme hapo kwa mahusiano. Siaona msanii mwenye ananiconvince mimi kuwa na mahusiano. Unajua?
ambaye yupo kama Nyago wa Zuu kule.
Sio mpaka Nyago na we naye. Sio mpaka yeye. Siaona nani msanii mwenye ananiconvince kukuwa na mahusiano. Unajua kuwa mahusiano ni kupenda mtu, unamuona kwanza unampenda. Ya hisia zako na zake zinagongana.
Naelewana.
Sasa yangu na msanii wote ile aya nani yagongana kivile. Yani kwanza mambo ya mahusiano mkazi yangu astaki.
Yeye mwenzako kule yupi sasa?
Unajua penzi jipya lina mbwembwe. Penzi jipya, ushasikia neno penzi jipya lina mbwembwe? Njoo yao. Sijui msanii gani alimbaka aseme ukiona wanandoa wanagandana ujue ndoa changa. Njoo yao. Wanagandana juu mapenzi yao ngali sijui ya mpya ama ya kitoto vile yani. Lakini mapenzi ya watu wakubwa hautaiona wanaitia kwa mtandao sana. Njoo mapenzi ya watu wazima, hapana yao bakifaka kitu wanapiblia. Njoo nini?
Si watu hawaone mfano
Kufaa kitu
kama ile ya Mondi, na maana unadharau pia mapenzi ya Mondi na Zuchu.
naye ndeze zarau tu. Sio tu ya Mondi na Zuchu. Kuko vitu watu za fans wanatia kwa mtandao, lakini sio kila kitu.
Sawa bana, kuna msanii yote labda ambaye pengine anaweza akawa alikutokea ma WhatsApp nini akaongea na wewe? Bado hawajakuonaona.
Yeah. Kwanza siwezi hata penda. Mimi nashukuru Mungu hivi gisi basi nioni tu.
Wasikuone. Wao wanakuona kimtandao mtandao.
Basi nioni hivi life. Ndio maana namba yangu sitaki kuitoa sana.
Sawa, umekuja hapa nafikiri umeona watu wengi, na kwenye watu lazima kuwe na mchanganyiko wa watu wenye akili na tabia tofauti tofauti. Umeona madada wa hapa?
Ndio.
Unawaonaje? Labda kipi ambacho pengine unaweza ukawazungumzia tofauti labda na wale wa Uvira kule?
Kwanza badada wa hapa na Uvira tunawazidi vya mingi sana. Tunawazidi nini kwanza?
Sie tuko
Tukiachia mbali labda masuala ya mazingira tu, tuachie mbali kwanza masuala hapo Uvira na hapo huko. Vingine sasa.
Njoo hivi vingine, sie kwanza watu wa Uvira, sie tuko civilisé sana kushinda baba. Tuko civilisé ai, sasa vile mgambo wa kuvala. Yaani mgambo wa kuvala hapa wananikosesha raha hatari. Yaani unajua hatari? Yaani nakosa raha. Bafia ba mingi bo, ofeti bako navala. Utakuta fia navala manguo wanachangaka. Za kuwa na vikwembe, marobe, mapantalo, majipe ya mfupi, marobe ya mfupi. Sasa yebo kuvala pantalo maki wanapenda wavale je jeje, yani je wako ita jeje, ha unaonekana mtu anavala pantalo. Sasa ukivala wewe ya kubana bana kuongelea mbaya. Sasa vile hii quartier yetu hapo. Yaani kuko sasa zimoa nalamkaka mimi navala kilote tu ya varese ya mfupi si ya asubuhi. Ah, hadi bananza sasa. Nikipita ule dada ni mzuri, ni mrefu. Sasa shida hivi iko na vala, Mungu wangu. Hata tukamatia bwana yetu mama.
Kwa hiyo kuna namna watu wanakuogopa kwamba unaweza ukachukulia mabwana.
Yaani hawaniogopi kumuonekano, mvalio. Maana wakiona mimi navala jipe ya mfupi ya kubana, yani jipe ya bana mpaka ina utakuta inachora mwili. Sisi tushazoea Kongo. Sasa hapo unakuta sasa watu. Yeye.
Unaona kama unakuja kutarget mabwana wa watu.
Ese ule dada Mungu wangu. Bana mpaka wanapatia dadangu raporo. Katiza mdogo wako ule Mungu kwa vala.
Punguze.
Tumebeba bwana wetu. Mimi sikuingia bwana mtu. Sikuingia bwana mtu Selma ni mango tu tushazoea.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kama ushauri sasa kwa madada hapa?
Ya kenye ndeza waambia sio kuvala nguo fupi njoo malaya. Utakuwa unavala nguo ya mrefu na uko twako malaya. Yaani ulikutaniwa tu malaya. Sasa unaona ukishavala ya mfupi njo batakufa batafaa madiscussion le fille anakuwa malaya kweli. Me kutakuta mtu anavala ya mfupi. Sasa gisi mimi so mimi navala kola. Ya sana sana aka kitu hapa hivi. Yaani bako nakasemea yani sana. Ni mie tu juu mimi nakuwa na masikio ngufu. Yaani kungambo wangu mimi naishi gisi napenda. Hapana mtu. Ya. Sasa sio kuvala nguo mfupi njoo malaya. Utakuwa unavala ya mrefu na uko tu ako lilaya wa vrai. Na tunakuwa unavala ya mfupi na uko unafaa nani ya wanaume sema huyu sio wangu. Huyu ni wangu. Sasa kwa unavala ya mrefu yani passe partout napita qui présente au canon. Yeah. Ndio vile.
Sawa, mtu akikuangalia kidogo kwenye kumalizia malizia ni kama ka style fulani hivi ka Zuchu. Kuna namna labda unamwangaliaga Zuchu.
Yeah, sana.
Unapendaga labda namna ambavyo anavaaga au labda namna ambavyo anaimbaga.
Kuimba ndio hapana kuvala. Eh. Napendaka kidogo sio sana, mwenye napenda sana ni Nandy, yani kuimba, kuvala, kila kitu kyake.
Kwa kumalizia basi utupe freestyle ya wimbo wote wa msanii yoyote yule ambaye unahisi kwamba hii hapa naweza nikaiweza angalau kwenye kuwashawishi watu.
Nyimbo yenye ya msanii wa Kongo, ya sijui uko Goma ule dada anaimba hivi: Baloba tokosila metoza toujours na tongo maneno ya bantu.
Anaitwa Gloria Bash.
Huku tusha concentré, hakuna mwenye atatuarete, ni kufika na kugrese ai balance. Huku tusha concentré, hakuna mwenye atatuarete, mikono sa migulu balance, kisha tupandishe mabega mabega. Yeah.
Anaitwa Gloria Bash.
Ule dada yani kuko ingine nyumba yake alitoa masiku nilikuwa naifuatilia na ndaijua tu.
Utaijua polepole. Bana, mimi nipo na Elis B, moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao anafanya poa sana kwa hapa. Amekuja ndo msanii mpya ambaye ameingia kwenye game mara baada ya kushawishika na namna ambavyo Dogo Zuu kama anaonekana anapelekesha baadhi ya wasanii wa kike kutoka hapa. So tutazungumza naye mengi kwa baadaye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.